This fruit. Kati ya huyu na huyo shosho, nani anataka hiyo mwembe?
Shosho.
Anataka aje na.
Kwa hivyo sasa wewe utapata like
Kama niuzie mingi. These are cost from
to see that those things have begun to the farm. I mean, 2 years and 2.5 years to mature. Tuko na mdudu ambaye anaitwa the fall armyworm ambaye ameanza kuingilia mahindi, na kama serikali ya Busia County kile ambacho tumefanya ni kubuni kamati kwa kila ward, kamati ambayo inahusisha afisa wa kilimo, ward manager, village administrator na pia agrovets or agrodealers, so that wanaangalia kwa kila ward na kwa kila village ni sehemu ipi ambayo imekuwa affected na huu mdudu, alafu kisha baadaye wanapewa elimu pale kwenye wodi kuhusu kwa mfano ni dawa gani ku apply, wakati gani ku apply, na pia ni hiyo mdudu imegandamizwa kwa kiasi gani. Maana yake hiyo mdudu inazaa haraka zaidi na iko na madhara makubwa zaidi hasa kwa mmea wa mahindi. So kuanzia last week na hii wiki na next week tumekuwa na hizo kamati zikibuniwa kwa village, kwa ward, sub county na county headquarters. Na Busia County pia tumeweza kuona dalili yake. Na huu mdudu iko na madhara makubwa zaidi na inahitaji efforts ya national government, efforts ya county government na pia counties mbalimbali kukaa pamoja. Kana na madhara yake, it can destroy the whole maize crop mara moja kama itakuwa controlled. Ndio maana lazima tu report mara moja tunapoona ya kwamba imeonekana kwa shamba la mtu fulani, na kuna njia mbalimbali ya kuicontrol. Na kulingana na vile tumeona, wanasayansi pia wamesema ya kwamba hii mdudu haitakuwa rahisi kuangamiza hivi karibuni, itakuwa nasi for some time. In fact, inafaa kuwa declared a national disaster kama Kenya, because mambo ya mahindi ita, I mean, mavuno ya mahindi kulingana na vile tumeona itaendelea itapungua iwapo mdudu haitakuwa controlled na serikali ya national government na pia serikali ya county. So nafikiri hiyo ndio mpango ambao tuko nao sasa kwa wakati kama huu. Ombi langu kwa wakulima ni kwamba wakati huu, kitu cha kwanza, ukiona dalili ya huyu mdudu kwa shamba lako, tafadhali tafadhali piga ripoti haraka zaidi. Na jambo la pili, wakulima wote ambao ni wa Busia County, tunaomba ya kwamba mupande hasa na mpalilie vyakula vyenu kwa wakati ufaao. Tungependa Busia County isiwe na njaa tena, hasa kuendelea kuanzia mwaka huu kwenda kule mbele. Kama juzi tumeenda pale Malaba Cereals Board, tuko na chakula, tuko na mahindi kwa NCPB karibu bags 6,000 kwa Cereals Board Malaba, na pia bei ya mahindi Busia County ilishuka chini zaidi kuliko miaka zote, isipokuwa kwa wakati huu ilipanda juu, but not so high like the previous years. In fact, our food poverty level has come down from nearly 60% to now 40% in the last 4 years. Watu wamesema kwamba ati poverty Busia imeongezeka, lakini hiyo research ya ambayo walisema siku ile pale haijaangalia mambo ya devolution, but for us as a department, from our records, food poverty imeshuka chini from about 60% to now 40% in Busia County as I speak now.